Mimi mke wangu kwanza bonge. Sasa hiyo nguo yake mimi nitaivaaje hapo nafikiri?
Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, leo tumekuja na kitu cha utofauti kabisa kabisa. Tupo mtaani tunajaribu kukusanya maoni kwa vijana tofauti kuhusiana na mada ambayo inasema kwamba kama kijana unaweza ukavaa nguo ya ndani ya mkeo. Tumejaribu kuzungumza na vijana wengi na kubwa zaidi, endelea kufuatilia mahojiano ambayo nimejaribu kuyafanya. Wapo watu ambao wanakubali kwamba wao wanaweza kindaki ndaki kuvaa nguo za ndani za wake zao, wengine wamesema hawawezi. Unakwenda kuwasikiliza wote, twenzetu. Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Shwari, vipi mambo vipi?
Mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Bwana, vijana tumekuwa tuna mambo mengi sana siku hizi. Wewe unaweza kuvaa nguo ndani ya mkeo?
Naweza kuvaa nguo ndani ya mke wangu.
Kwa nini?
Kutokana na kila kitu na share naye.
Kwa kuwa haina shida yote.
Haina shida, tight chupi navaa mke wangu, lakini sio bikini.
Kwa sababu nitaonekana sio, yani nikivaa nguo ya ndani ya mke wangu. Siwezi kushare nguo ya ndani ya mke wangu.
Yaani kama unaogopa vijana wenzako watakucheka au maana yake nini?
Hilo mojawapo, na nyingine na kutokana na mambo ya malazi sasa hivi fungus nini, kwa joto hili siwezi kuvaa nguo zile yani. Kwa ufupi nimejiwekea hivyo, nguo ya ndani ya mke wangu siwezi kuvaa naye.
Hapana, siwezi.
Kwa nini huwezi?
Sababu nguo ya ndani ya mke wangu ni ya mke wangu, ni ya kwake yeye. Na mimi ya kwangu ni ya kwangu.
Wewe huwezi?
Mimi siwezi bro.
Yaani kikubwa isiwe ile ya chupi yenyewe ya kwao, ila ikiwa ile mithili ya boxer na share fresh.
Bila shida.
Bila shida kabisa. Kwa sababu kile kama mithili ya chupi ya mkanda ile inaweza kukutekenya ile.
Wewe bila pingamizi yani.
Baba na share kama kawaida. Safi kabisa yani.
Na hata watu wakijua hujali lolote.
Asijali, si mke wangu. Mke wangu fresh.
Kutokana na malezi nilolelewa mimi yapo ya zamani. Siwezi nikashare nguo ya mke wangu pamoja na yeye.
Lakini vijana wengi siku hizi wengi wanaweza.
Au vijana siku hizi mambo mengi wanaweza. Sio hiyo tu, yote tumwambia yeye anafanya tu.
Mimi naweza nikashare.
Nguo ndani ya mkeo?
Kwa sababu naweza nikashare kwa sababu mimi na yeye ni mwili mmoja.
Asante sana.
Naweza nikashare naye.
Hilo swali zuri sana, mimi siwezi mwanangu. Hata mimi mwenyewe nishe kumkataza mke wangu asivae.
Unahisi kwa nini?
Kwa sababu unajua kuna fungus. Unajua kwenye mwili kuna fungus, Mungu katuumba sehemu nyingine zilizojificha zinahitaji usafi sana. Na kutoa uchafu ni rahisi sana. Unaona bwana. Mimi mwenyewe nguo yangu ya ndani nikikaa siku moja nzima sijaifua. Yaani sina, nakuwa si relax afu. Yaani kwamba ni sehemu ambayo bora hata shati at least. Lakini Nguo ndani siwezi, haijakaa poa mwanangu.
Kifupi nguo ya ndani huwezi.
Haijakaa poa mwanangu. Na kwa sababu za kiafya na huu ni mwili, mwanzo nilikwambia, uliniambia mwili ni nini, nikwambia mwili ni kitu ambacho unakimiliki wewe mtu mmoja. Na vitu ambavyo vinaingia ndani ya mwili wako mara nyingi inabidi uvitumie wewe tu, kwa sababu mwili mmoja na mwili wa mtu mwingine lazima kuna tofauti. Aidha mwingine ana maradhi ya kulisi, ana maradhi ya kuzaliwa, ana maradhi ya mlipuko, inaweza katokea. Au inaweza katokea tu kama hivyo, uchafu ndo unaleta. Yeah.
Kifupi huwezi kuvaa nguo ndani ya mkeo.
Siwezi kuvaa nguo ya mke wangu. Alafu isitoshe mwanamke, mavazi ya mwanamke, kumbuka ni sisi binadamu tunatofautiana sana. Mwanamke ameumba kwa jinsia yake na maumbile yake na mwili wake na mambo yake, na mimi pia hivyo hivyo. Yaani ni ngumu sana, na kama kuna watu wanafanya tabia hizo waache.
Bwana, haiwezekani.
Huwezi kuvaa.
Siwezi.
Kwa nini?
Mimi mke wangu kwanza bonge. Sasa hiyo nguo yake mimi nitaivaaje hapo nafikiri?
Kwa kama ingekuwa sio bonge ungeweza?
Inategemea ni nguo gani, kwa sababu muda mwingine kuna nguo ukivaa unaweza ikaonekana kidogo, kaonekana huyu jamaa huyu kidogo sintofahamu huyu. Kwa hiyo kwa kifupi nguo ya ndani ambayo ndo nguo ya mwisho, unaona, na ndo nguo ya kwanza kuivaa na ndo ya mwisho kuvua. Hiyo kwangu kipengele.
Yeah, mimi naweza.
Vipi kuhusu nguo ya ndani? Nguo ya mke wako unaweza ukaivaa?
Kwa nguo ya ndani siwezi nikavaa.
Kwa nini?
Kwa sababu nguo ile ni ya kike.
Hilo ni swala dogo sana. Mimi kwa mimi naweza. Kwa sababu ni mpenzi wangu, au kama sisi wengine tuliooa ni mke wangu. Kwa hiyo tunashare vitu vingi. Nguo ya ndani inawezekana, ila inategemea ni ipi.
Labda kama mimi naweza kama na boxer nimenunua nyingi, nampatia mke wangu anavaa. Na mimi zangu navaa zangu, lakini ya kwake inakuwa ni tofauti. Haiwezekani.
Nguo yake siwezi kuvaa, ila mswaki tuna share.
Kwa nini nguo ya ndani huwezi kuvaa?
Nguo yake ni ya kwake. Hiyo nguo yake ni ya kwake kwa sababu ipo special kwa ajili yake yeye. Ila mswaki tuna share.
Anavaa, lakini inategemea na nguo gani. Bikini siwezi kuvaa, lakini kama chupi ya kawaida naweza nikavaa bila shida.
Bila shida.
Si mke wangu, afu ni nguo ya ndani. Kwa hiyo nadhani sidhani kama nguo ya ndani anaweza kuiona akaiona mtu mwingine. Kwa mfano kama hapa labda nimevaa, unajua. Kwa hiyo naweza nikavaa.
Bila shida yoyote yani.
Yaani bila pressure, si mke wangu. Navaa. Navaa. Inapobidi navaa. Japokuwa kila mtu ana zake, lakini inapobidi naweza nikavaa. Yeah.
Inategemea tukoje mimi na mke wangu. Yaani kama tunafanana hivi, yani umbile naweza nikavaa naye. Kama bukta nini tunaweza tukavaa traki, hata suruali inategemea.
Na nguo ya ndani, nguo ya ndani.
Tunavaa si bukta ya ndani.
Yaani mbali na bukta, nguo ya ndani nyingine ambayo tumezoea wanawake huwa wanavaa.
Tunavaa ndani, mfano kama boxers hapa mimi navaa naye mke wangu.
Yaani nguo ya ndani ya mke wako yeye, wewe achana na hizi ambazo tunashare wote.
Inategemea anavaa za aina gani. Anavaa boxer kama hizi zangu mimi, na maana tuna share.
Kuna wanawake ambao hawavai boxer, wanavaa nguo zingine zile.
Mke wangu anavaa boxer ndo kama hizi.
Bana, vijana siku hizi tumekuwa tuna mambo mengi sana. Binafsi nitamani nifahamu kitu kutoka kwako.
Yep.
Wewe binafsi, wewe kama wewe unaweza ukavaa nguo ya ndani ya mkeo?
Naweza nikavaa, inategemea kini nguo aina gani. Naweza nikavaa.
Tegemea maana yake nini hapo?
Yes, kutegemea mfano kama nguo nitaweza mimi nikaivaa kama chupi naweza nikavaa. Kwa sababu ni nguo ya kipekee ambayo mtu mwingine yoyote hawezi kuiona kirahisi rahisi. Pia katika mazingira ya upande wangu mimi inaongeza mahaba kati ya baina yangu mimi na mke wangu. Ni faraja pia mojawapo, kwa sababu hakuna kitu chochote kile cha kushare cha utamu zaidi kwangu mimi, naona kitu kama hicho, labda na mfano kama mswaki na vitu vingine siwezi kuvisema ambavyo vinatumika kitandani.
Kwa hiyo unahisi ukivaa nguo ya ndani mkeo rais labda anapendwa sana vitu kama hivyo?
Ni moja ya mahaba mazuri tu kwangu mimi, naona ni moja ya mahaba mazuri tu kwa sababu ni kitu pekee kwake, ni zawadi kwake, ni kitu kizuri kwake. Kwa hiyo wewe ukikionyesha kukihashumu katika kukivaa, afu mkiwa mtu wa baina kwa baina yeye na mkeo, ni kitu kizuri, faraja nzuri sana. Ni moja ya kitu ambacho hata watu wengine ndio maana sometimes wanachukulia watu kama vile mwingine kalogwa, mwingine si yule nini, mwingine mbona anamsaidia hata kuosha vyombo sio nini. Ndio moja mahaba kama ukionyesha na yeye anaonyesha upendo, basi mnaishi vizuri.
Na kweli familia zetu ukivaa nguo ya ndani tunaweza kusema kalogwa yule, unaona anavaa nguo ya ndani ya mkewe, mambo gani yale?
Sasa wewe mwenyewe ndio utasababisha hivyo vitu vije, kwa sababu ukiweka hadharani kitu kama hicho, hicho ni kitu pekee. Ni baina kwa baina. Haipaswi kuwekwa hadharani.
Na kwa hiyo kuvaa luksa lakini watu wasijue kama umevaa.
Yes, I good. Yaani haipaswi kila mtu akaelewa kitu kama hicho. Utaelewa stori za kawaida. Bana, vyombo siku nimepika, lakini kile ni kitu pekee. Yani guys, jaribu